Kumyangu kumyako kukinyinginya. Kwangala kumyangu, kwangala kumyangu kum.
Karibu karibu.
Nashukuru, nashukuru. Sasa hizi
Salama bwana, nimekupokea.
nimekuja na matatizo.
Na nimekuona wakati unatoka kwako kule kijana wangu. Una matatizo sana wewe.
Ndio maana nikaja na kwa sababu nakufahamu.
Karibu sana. Karibu.
Mimi bwana na matatizo yangu kidogo.
Ndio.
Mimi bwana nimefuata vile vitu vya wanaume. Ili kwa heshima ya ndoa.
Karibu sana kijana. Mimi nikajua nahitaji utajiri.
Ah, hapana, heshima ya ndoa.
Hilo ni tatizo dogo sana kwangu kijana wangu.
Nitashukuru mzee kunisaidia.
Sasa labda wewe shida yako ni kwamba ukienda unatimiza au utimizi.
Nakaribia alafu utakuta inanisumbua.
Sasa hapa kuna hii hapa. Hii itakusaidia matatizo yako. Sawa?
Sawa.
Lakini je, chombo chako kiko salama?
Hilo nalo ni tatizo tena lingine lipo hapo hapa tena.
Sasa cha kufanya, hii ni shughuli ndogo sana hapa kwangu umefika.
Sawa sawa, nashukuru.
Kuna hii shika kwanza, hii ndio itakusaidia kwenye kukuza. Sawa?
Ah, sawa sawa.
Kwangala kumyangu, kwangala kumyangu, kumyako kukinyinginya. Sasa hii kijana wangu, ila una uwezo sasa kama we kama ni mwoga usitumie. Ila hii inakuza kama kweli uko fiti. Inaweza kazidi hata urefu wa mguu wako.
Ah, sawa.
Sawa? Kuna hii, hebu shika kwanza. Kuna hii nyingine. Huu mzizi nao huu, kama ulikuwa uendi. Sawa? Labda ukitaka unarudi, ukitaka kwenda unarudi. Hii ndio kazi yake, ni kidogo tunaugawia.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa, asante.
Ipo ya unga nyingine iko hapa. Hii hapa kazi yake. Kama ulikuwa unaenda labda mara moja, sasa hii unaweza hata kwenda mara sita mara 10.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio ndio.
Sasa hii zingatia masharti yake, ngoja nikugawie kidogo.
Sawa sawa.
Hii hapa bwana, na yenyewe utaitumia vile vile. Sawa, kama nilivyokuelekeza.
Sawa.
Hii inatakiwa ukaweke kwenye uji kidogo.
Sawa sawa. Nashukuru.
Sasa umenielewa nilichokwambia?
Nimekuelewa.
Matumizi yake umeyashika vizuri. Sasa usije ukatumia kama mwenzio huna mawasiliano naye vizuri.
Sawa, nimeelewa.
Umenielewa? Karibu mjukuu wangu, karibu.
Nimeelewa. Nimeelewa, nimeelewa.
Kangala yangu. Karibu sana, karibu.
Asante baba.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nakusikiliza, una shida gani kijana wangu? Ndio nakusikiliza.
Yaani nimekimbia sana.
Pole. Pole.
Yaani ile dawa iliyonipa ile uliniambia itafanya kazi mapema. Lakini mbona mpaka sasa sioni dalili yoyote ile?
Oh, kwani ulifanyaje fanyaje ile dawa? Ulifanyaje?
Si uniambia nijifukize, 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 lakini siku ya tatu leo sioni bado, yani sioni.
Sasa
Be.
kuna nyingine ambayo nitakiwa wewe sasa nikupe ili ukafanyeje ukaongezee pale. Sawa? Yawezekana ulikosea kidogo au ilikuwaje? Sawa?
Kweli mganga, mpenzi wangu atarudi.
Yaani usijali kuhusu hilo, ni swala dogo sana. Ile ni mali yako wewe mjukuu wangu. Umesikia? Sasa ngoja nikupe hiyo dawa ukaongezee pale.
Nashukuru sana, asante.
Kwangala kumyangu, kwangala kumyangu, kumyako kukinyinginya. Kwangala kumyangu, kwangala kumyangu, kumyako kukinyinginya. Sasa hii dawa ukaongezee pale.
Abe.
Sawa? Ile si ulishafanya vile na ukaongea yale unayoyataka wewe.
Ndi.
Kwangala kumyangu, kumyako kukinyinginya. Sasa hii dawa itakusaidia kama ile kweli ulitumia na ukaongea unayoyataka wewe.
Abe.
Kaongezee na hii mjukuu wangu.
Asante.
Basi hiyo itakusaidia mjukuu wangu, hii katumia inavyotakiwa, nenda.
Odi.
Nashukuru.
Odi. Odi. Odi.
Jamani!
Wewe mganga. Wewe mganga. Tumzoko heshimiana. Eh?
Kulikoni tena?
Wewe mganga. Simama kwanza. Wewe mimi nilikwambia na matatizo gani? Nilikwambia na matatizo gani unasema unaweza? Eh?
Uniambia ile dawa inatimiza toka umenipa zile dawa hamna kinachoendelea.
Unakuja majini, hebu kuwa mpole.
Ah, anao nadanganya nini?
Nina uwezo wa kuita majini na akakuzuru.
Nao nadanganya. Ah, unakumbuka nilikwambia na matatizo gani? Eh?
Sikiliza nikwambie, wewe ni mjukuu wangu.
Unakumbuka nilikwambia na matatizo gani? Eh.
Sawa? Hebu niachie kwanza.
Nyoka yangu ngongo mmeanza lini?
Ulifuata masharti wewe?
Nisikilize mganga wangu. Toka umeniambia masharti yako nimefuata.
Ulifuata masharti kweli?
Umeniambia inakuza nani mpaka leo bado kapo kadogo vile vile.
Sasa ukufuata masharti kutimiza kile nilichokuambia.
Sasa nilifuata uliniambiaje?
Jamani, mme wangu.
Wewe wewe nakuua.
Sikiliza.
Unitoke. Wewe.
Wewe unamkuja mganga, hebu niachie basi, niachie.
Sikiliza. Sikiliza.
Wewe mganga, sio
Sikiliza kwanza.
Baza.
nisaidia jamani.
Naomba hela yangu.
Alikwambia
Nirudishie hela yangu.
Wewe
nakuza nini?
Naomba
Alikwambia na
mbona amekuja huyu hapa lakini
nirudishie. Nilimwambia kwamba sikiliza, huyu mganga ananiambia anaweza kila kitu.
Yes.
Nikaja hapa nikamwambia mimi mke wangu nyumba ndogo kule inaniambia nina kibamia.
Sasa mbona kama mimi amenipa hivi hapa?
tumesikia nyumba ndogo
Wewe, nikwambia kelele.
Wewe
Hatujuani mimi na wewe. Mganga, naomba hela yangu.
Ah, mimi hela. Kama matatizo na huyu haya
Naomba hela yangu.
na mimi toa zangu zote.
sasa
hajafanikiwa.
Wewe mganga.
Mama huyo!
Shika shika huyo.
Jamani, hela zangu amenitapeli.
Shika. Shika huyo. Shika huyo. Wewe, twende naye. Wewe, twende twende kwetu.
Acha utapeli mwenyewe
Acha utapeli wewe. Wewe watapeli kama mtu
Hela zangu jamani,
moto
hapa.
amenitapeli.
nisameni jamani, nisameni, nisameni,
huyo moto. Tia moto. Hamna.
Yaani hela zangu unatoa, unatoa hela zangu unatoa.
Toa hela. Toa hela. Toa hela.
nisameni jamani,
Toa hela zetu.
Unatoa, yaani
Toa hela zetu.
mtaniwa,
unanitapeli, yaani hela zangu unatoa.
We. Nyi vijana, nyi
Ana
Tena hela zetu
vijana, nyi vijana.
wewe.
Nyi vijana, sikiliza.
anatoa, unatoa hela zangu. Yaani mimi ndo mimi.
Wewe nyi vijana.
Hapana, hapana.
sameni jamani.
Sasa
Nyi vijana, unasikia vizuri?
Wewe ndo mganga, wewe ndo mganga.
Sisi tumalizane.
tumalizie kwanza.
Wewe ndo mganga.
Nisikize, nisikize vizuri.
Tumalizane, mimi hela zangu anatoa.
Nisikilize vizuri.
Wewe ngoja kaa hapa tumsikilize mzee.
Lala hapa chini nini?
Unataka kusemaje mzee?
Nisikize vizuri.
Unataka kusemaje?
Nisikize vizuri.
Ni.
Hao ndio upo pamoja na hao?
Unajua ni hivi.
Ehe.
Sawa?
Ndio.
Nisikize vizuri. Yaani huyu Misele ni mwizi ni nani?
Hapana, mzee huyu ni tapeli.
Huyu ni yaani sio ni kibaya,
Huyu
Sasa msijichukulie sheria mkononi.
tena nitapeli.
Hata serikali inakataza.
sasa mzee, sisi tumetoa hela.
Haiwezekani mimi anitapeli hela zangu mara mbili,
Bado hapo
Naelewa vizuri
nimetoa zangu mara mbili.
ni nyingi.
eh?
Mara mbili,
Huyu anajiita mganga.
Naelewa vizuri
hela zangu mara mbili.
Huyu yani huyu mzee.
Huyu hapa hajaanza leo.
Wewe yupo na hapa mmoja huyu.
Nini? Nani?
Yuko wapi sasa?
He? Jamani.
Wewe mzee, mzee tunaomba hela zetu.
Nisikize vizuri. Nisikize vizuri.
Tuambiane ukweli.
Wewe Hamna adabu kwenu.
Tunaomba hela.
Mimi nimetoka nimewakuta hapa.
Tuambiane.
Hapana. Wewe mzee, mzee.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri.
Wewe kuja kutoka hapa sasa tumuone.
Umefika amefika yeye ndo amekimbia.
Nisikilize vizuri.
Yuko wapi sasa? Yule mtu yuko wapi?
Amefika yeye ndo ampotea.
Sasa nisikize, hamtaki kunisikiza vizuri. Nisikize vizuri.
Tumsikize atatulipa hela, atatulipa hela yetu.
Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Tunaomba hela.
Nyinyi mlikuwa mnataka nini kwa huyu?
Hela yetu. Huyu ni tapeli, anajifanya yeye mganga,
Hela yetu.
Alijifanya mganga.
ametutapeli, anajifanya yeye mganga.
Haifanye mganga.
Kwa wewe ulimpa hela.
Nilimpa hela, alinipa dawa na dawa hazifanyi kazi.
Na mimi nilimpa hela zangu tena ni nyingi.
Wewe ulikuwa unataka dawa nini?
Huyu ananiambia kwamba ana dawa zile za kuongeza, unafahamu? Tena mzee naanza kueleza tena wewe mganga.
Nataka kujua wewe ulikuwa unataka unaumwa nini hapo ulipo wewe?
Mzee, hapana hapana mzee.
Mbona kama una afya njema?
Mimi hapa shida yangu ni hela. Naona maelezo huyu amenitapeli na wewe unataka kunitapeli au?
Nauliza kwamba wewe unaonekana una afya. Wewe ulikuwa unaumwa nini mpaka unaenda kutapeliwa dawa nani?
Ile heshima ya ndoa.
Eh?
Heshima ya ndoa. Huyu ananiambia ananirudishia vizuri kabisa. Sasa kila siku yule nyumba ndogo yangu inaonekana mimi ananiambia na kibamia kila siku, kila nikienda. Ana dawa zake nimechukua na hela nimempa.
Na mimi nienda kufuata hiyo, nimekuta nimekutana na haya tena.
Nawe ukafuata hiyo.
Hiyo hiyo.
Eh.
Nayo kibamia.
Na mimi hela imeenda.
Eh?
Sasa mzee unatupa hela zetu
Na mimi hela yangu imeenda huko.
Na wewe ulifuata nini?
au unatupa?
Wote hawa ni cha mtoto. Mimi ndo funga dimba.
Eh?
Unayemwona hapa huyu ni mme wangu.
Eh.
Nani mume wako?
Huyu hapa.
Mme wangu, mme wangu.
Nani mume wako? Hapana.
Na nimekuja hapa kwa dhumuni.
Ile
Ndio namwambia mume ana kibamia.
So huyo sio mke wangu mimi huyo.
Yaani mimi nimekuja na dhumuni kwamba nataka ni mme wangu, lakini si umeona tumetapeliwa.
Kwa huyu ndio mume wako. Aha. Eh?
Hapana, sio mume wangu.
Yaani niseme kikubwa, yaani ni utapeli. Nimetoa hela zangu hadi karibia 450,000.
Ngoja niwaambie, ngoja nisikize vijana, niwaambie jambo moja.
Bwana ningekula vibama mimi.
Ngoja niwaambie, nisikilize vizuri.
Waganga wengine hawa.
Ile jambo la kurudishiwa hela zetu au?
Wanakera baba, 450,000.
Hela ipo.
Nisikilize, naomba mnisikize vizuri, sawa eh?
Tumsikilize.
Mnaelewa eh? Nisikize, naomba muwe makini.
Mzee naomba nianze lipa kwanza mimi langu niondoke zangu.
Nisikize kwanza.
Tumsikilize kwanza, atatupa wote, atatulipa hapa.
Naomba msinivuruge.
Hapa ila atatulipa wote.
Naomba msinivuruge. Sawa eh?
Ndio.
Yaani nataka kuambia jambo moja, matapeli ni wengi.
Na yule uko naye wewe.
Nisikize vizuri, matapeli ni wengi, na hawa vijana mnao hao matapeli wanaosema sisi ni waganga wako wengi. Vijana hawana kazi, na vijana wengi wasomi hawana kazi.
Kwa mzee unamaanisha tumetapeliwa?
Na sio vizuri. Ndio maana nakwambia hivi, nisikie vizuri.
Sasa tumsikilize kwanza, tumsikilize.
Yaani acheni tabia za ushirikina. Sawa? Wewe kijana sikiza.
Ndio, ndio.
Wewe huyo mke unaishi naye ni wa kwanza tangu wewe.
Sasa mzee, mbona unazidi,
Nisikie vizuri, ni wa kwanza?
mbona nataka ujue siri yangu?
Ni hivi, we nijibu, ni wa kwanza?
Yaani siri yangu ujue na hela zangu zitapeliwa.
Sasa we nisikie vizuri.
Mjibu anza kukuongezea hela. Anza kuongezea hela yako.
We nijibu, ni wa kwanza kuishi naye mwanamke?
Hapana.
Hapana. Uliishi na mwanamke kabla ya huyo.
Ndio.
Huyo wa kwanza alikwambia kibamia?
Hapana.
Hakukwambia.
Ndio.
Huyo wa sasa ndo anakuambia kibamia.
Ndio.
Sasa ujue kwamba inawezekana wewe uko vizuri kabisa na huna shida.
Mwambie, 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 mwambie.
Unasikia vizuri? Nisikia vizuri. Inawezekana wewe uko vizuri na huna shida, ila umelipata lijana mke huko, wamebomoa kuta zimeharibika.
Mke wangu.
Nisikize vizuri basi. Nisikie, yani umempata mwanamke ambaye yalikuwa anaingia mengine kama mguu wangu. Umesikia? Sasa wewe ni heri, yani wewe uko vizuri, ila ulipoenda hapafai.
Hapana mzee, nilipoenda panafaa.
Ni kweli,
Ila
Mke wangu.
Nisikize
ni kweli.
lakini na kwa nini na huyu aende kwa mganga?
vizuri. Eh?
Huyu kwa nini aende kwa mganga na yeye?
Nani huyu nani?
Huyu labda.
Mimi sisema nataka nimrudishe mme wangu, nampenda.
Huyu mwanamke huyu shida yake ni kurudisha mume wake.
Ni kweli.
Sasa nisikize vizuri mwanamke, mtoto wa kike.
Ndiyo, ndiyo.
Kurudisha mwanaume ni kutulia, sio kuhangaika. Na ndio watoto wa kike kama nyinyi mnakuja mnafika mara mnalalwa na waganga kienyeji. Kwa sababu hiyo hiyo shida kwenda kufuata dawa za mapenzi hizo. Unatakiwa kutulia nyumbani. Eh? Ulikuwa na mume wewe tulia, mume wako atakuja.
Ana
Ndio maana mume wako unaona sasa.
hela kulipa ana.
Umenisikia vizuri? Nisikize vizuri.
Ila mwisho tutupa hela yetu ya mganga huyu.
Nisikize vizuri wewe unayetafuta sui dawa, sui za kuongeza nguvu za kiume. Nguvu za kiume. Wewe sio mwanaume.
Mwanaume.
Eh? Inawezekana matatizo ya akili hapa, ukishakuwa na matatizo ya akili huku juu na huku chini hakufanyi kazi. Umeelewa vizuri? Inawezekana hapa una matatizo ya akili hapa. Wengine ndio hapo mnakuta tangu mko sekondari mnashindia punyeto. Hebu tokeni hapa. Tokeni hapa bana.
Mimi nikajua tupe hela zetu.
Tokeni hapa mpaka mnatapeliwa na akili zenu za kijinga hizo.
Wako pamoja, wako pamoja.